Woyo woyo. Woyo woyo woyo. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Aya cheche.
Kumaliza dakika 5, 6 au 10 za Yanga. Za Mayele hawezi kumaliza kipindi kimoja cha Yanga. Na hii ligi kuu ameicheza, akicheza Kagera, amecheza na Namungo, amecheza na timu nyingine zote. Lakini hebu jiulize, wale nani Namungo, namchukulia kipa kama Nahimana ambaye mechi ya jana tuseme kabisa kawavuruga wenzake, si ndio? Kwa kiwango duni, uwezo ambao wa hovyo kabisa, kafungwa mabao ambayo kweli kabisa hatuwezi tukasema kwamba ni ya bahati mbaya. Ni kwa sababu wewe na watu wengine wanaogopa kusema, mpira unatuletea siasa, watu wote wanaona aibu kusema. Lakini ukiangalia yale unaweza kusema sio makosa, badala yake ni upuuzi uliopindukia wa golikipa. Sasa kipa kama yule si bora aliyoyafanya Nahimana angao ameyafanya Dida. Tunamrekebisha Dida kama hivi tunavyomwambia Nahimana, kwa sababu unajua leo tukimwambia Nahimana akijirekebisha akafanya vizuri, kwanza ni faida ya Burundi. Kwa hiyo tungemwambia Dida, na ndio maana mimi nimekuwa muumini na ninakwambia siku itafika kama ambavyo nilikuambia kuhusiana na Ambite, Tanzania hii haitakuwa haina kipa mgeni. Makipa wageni sio faida kwa taifa letu. Makipa wageni sio wa afya ya mpira wa Tanzania. Na nikwambie kitu kimoja, usiniambie Yanga au Simba hawezi wakapata makipa wazawa hapa wakafanya vizuri. Sio kweli. Tunao makipa wengi sana. Na nafasi ya kipa mtu anadaka muda mrefu yeye mwenyewe. Akishaaminika yule kumtoa anaweza kadaka mechi zote, umeshaelewa? Kwamba wote wanakosa nafasi. Mfano Twalibu Msheri sasa hivi anakosa nafasi kwa Djigui Diarra. Diarra is a best goalkeeper. Nakubaliana na watu wote mimi. Ni kipa mzuri. Lakini uzuri wa Diarra unamnyima nafasi Msheri kucheza. Msheri angekuwa anacheza nafasi ya Diarra angepata confidence, akacheza vizuri, angeongeza ubora. Leo huenda angefikia hapo alipo. Yeye ndo angekuwa anashindana na Manula, angekuwa anashindana na nani ambaye yuko Simba kipa wa pili, Kakolanya na wengine makipa waliopo. Yule kipa wa Komoro ambaye yuko Azam, kaenda kucheza kwingine kule. Hapa wangesema bwana makipa wazawa ama wageni hapana. Usajili wa wachezaji mfano labda hao 10, lakini nafasi ya kipa hakuna. Misri sijui wapi wamefanya hivyo, lakini leo ndo maana Misri kina Shanawi na makipa wengine bora, kwa sababu kipa wa kigeni haruhusiwi Misri. Wanapata nafasi ya kuwaona makipa wao, kuwatest makipa wao, na ikiwezekana kama unakuwa unapata washambuliaji kutoka nje, mfano ubora wa Mayele, ukawa na makipa wazawa wakapata challenges kama zile, so wanakuwa bora zaidi na baadaye wanakuwa faida kwa taifa. Challenge anayeipata Djigui Diarra kutoka kwa washambuliaji wazuri wa timu mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara, faida yake anaipeleka wapi? Anaipeleka Mali, haileti Tanzania. Tanzania tuendelee kuwa na kipa saa zingine Manula peke yake, Manula peke yake, mpaka lini? Na ndio maana hatuna kina Mwameja na makipa mbalimbali wengi ambao walikuwa kwenye vikosi tofauti tofauti, kwa sababu wakati fulani timu ya taifa kipa alikuwa hatoki Simba wala hatoki Yanga, kwa sababu makipa wale wa mikoani, timu za mikoani wanakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo kuna jambo la kuliangalia kwenye hiyo ambayo ulikuwa umeizungumzia wewe, na niseme mimi bado naamini idadi ya wachezaji wa kigeni ni kubwa mno, na wengine ni watalii wamekuja tu kuzunguka zunguka hapa. Wapo, siku moja ukitaka mimi nitakufanyia tathmini ya wachezaji wa kigeni ambao wapo Tanzania, hawana faida na klabu zao, hawana faida na ligi yetu, hawana faida na mpira wetu. Na kwa kifupi tutatumia neno moja, siku na kushambulia. Nianze tu leo kukwambia kwamba wanakula hela zetu wabule bure kabisa. Na mtu mmoja akasema hivi, kwani wewe ni Yanga au kwani wewe ni Simba, kwa nini? Mimi nazungumza kama Mtanzania. Hizi timu zote Yanga, Simba, Azam zote zinatoka Tanzania. Kwa hiyo kwenye maslahi ya utaifa lazima ziangaliwe wa Tanzania bila kujali wewe unayetoa hela umeamua tu kutoa. Hizo hela wewe mwenyewe umezichumia hapa Tanzania, ndio maana unazitoa. Kwa hiyo kama umezitumia Tanzania ni fedha za Watanzania pia.
Sawa. Ligi imemalizika, mzunguko wa kwanza tumeufunga jana rasmi. Yanga iko juu kwa tofauti ya alama 4 mbele ya Azam FC. Ilikuwa ni ligi ya namna gani licha ya kutuambia kwamba unbeaten imekosekana kwa timu zote zimefungwa, lakini mzunguko unakwisha, Azam wanamaliza kuweka historia kuwa ni timu ya kwanza msimu huu kushinda mechi 8 mfululizo, kiasi cha kwamba watu wengi walishtuka.
Walishtuka kwa nini?
Wanaona kama Yanga ndo alikuwa ameshinda mechi nyingi kuliko timu nyingine, sasa inakuwaje Azam anashinda mechi 8 mfululizo?
Kwanza tuwapongeze Azam, ingawa mimi na zile mechi zangu mbili nazilalamikia kila siku. Namkera kweli kweli, zaka za kazi ni naye tu. Yaani zile mechi mbili nilikereka sana, za penalty zile za waamuzi wetu wa penalty za Magumashi zile. Hazikuwa sawa sawa, lakini tu mimi nimpongeze kwanza Kally Ongala, amefanya kazi yake vizuri.
Na uongozi wa Azam pia, maana Kali anasaidizana na Agrey Morris ambaye wote ni wazalendo, wote wamecheza ligi kuu Tanzania bara, wamecheza Yanga, wamecheza Azam. Nani Morris kacheza Azam kwa mafanikio makubwa sana. Niseme ni wazawa ambao wanaifanya kazi yao vizuri sana na mimi niwapongeze. Lakini kama Azam wanacheza wanashinda mechi 8 mfululizo, manake ni changes kwenye ligi yetu, kwa sababu ukilinganisha Azam iliyopita na ya sasa, manake kunaonekana kuna tofauti, na tunataka timu za namna hiyo zilete challenge. Mimi kati ya kitu huwa na hamu siku moja nione tena Azam anachukua ubingwa, na hamu sana, na huwa siku moja na hamu sana kuona Namungo amechukua ubingwa. Yaani kwa kifupi mimi kwa mpira na saa zingine nachoka, kichwa kinauma. Bingwa Yanga, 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 Simba, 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 Yanga, Simba, Yanga, Simba, na yenyewe inachosha. Natamani kuona na hawa Namungo na hawa nani, tokeze timu moja ijiandae, ijipange msimu mzima ichukue ubingwa, ili Simba na Yanga na wenyewe wawe wana adabu, waone kwenye ligi hii wanashindana, isije kaonekana kama Yanga anajua anashindana na Simba na Simba anaonekana anashindana na Yanga. Kwa hiyo ligi imekuwa nzuri, kwanza kuona kuna challenges kwa timu inatoka kama Azam hivi, mimi nafurahia, lakini nimekuwa disappointed na baadhi ya timu ambazo nilikuwa nazipa nafasi nzuri, mfano Namungo na Singida Big Stars. Inaonekana kama pumzi yao ni kisoda. Ni timu ambazo zilisajili vizuri, zilikuwa zinaonekana zitakuja kufanya vizuri, lakini baada ya hapo hazijafanya vizuri. Mfano hata Namungo, ukiachana na ubovu wa kipa wao, lakini kabla hawajacheza na Yanga walikuwa wamepoteza mechi mfululizo sio tatu, maana wanafungwa wanafungwa wanafungwa. Kwa hiyo hata hauwezi ukasema kwamba ni timu ambayo ilikuwa inakwenda kuitisha Yanga. Labda walijitahidi kwa sababu walijua wanacheza na Yanga, lakini kipa wao ndio wakaenda kuangusha. Kwa hiyo mfano kwa Namungo na Yanga ilikuwa inaonekana obvious watakwenda kufungwa tu, kwa sababu sio timu leo ya kusema kwamba hii timu bana imeonewa au vipi. Wamefungwa kihalali kwa uzembe wao wenyewe, lakini na mechi zote walikuwa wakifanya vibaya. Kwa hiyo zilikuwa timu ambazo wanazitarajia za kuja kuleta challenges, lakini imekuwa ni vile vile. Lakini ligi inaweza kusema kuna sehemu imebaki kuwa vile vile, especially kwa timu za majeshi. Timu ambazo mwanzo tulikuwa tunatarajia zitakuwa zinafanya vizuri kwa sababu wanakuwa na camp nzuri, maandalizi mazuri, mishahara kwa wakati, posho kwa wakati. Lakini Ruvu Shooting, Polisi Tanzania, Prisons zimekuwa timu average teams. Yani zimekuwa ni timu ambazo kila msimu zinamaliza zikigombania kuepuka kuteremka daraja au zinajivunia kuwa na uhakika wa kubaki ligi kuu. Basi, yani hiyo ndio ligi yao. Lakini hakuna hata siku moja zinakuwa zina timu zinashindania kucheza kimataifa. Kwa kuna mentality inatakiwa ibadilishwe ambayo tuisifanye hii ligi ikaonekana msimu uliopita, msimu jana, msimu juzi na msimu mwingine huko nyuma yote inafanana. Lakini imekuwa ni ligi ambayo ina mabadiliko makubwa kwenye swala la ufungaji. Ukiangalia mfano sasa hivi top scorers, ligi tu inakuisha kwa maana ya mzunguko wa kwanza, top scorers wana mabao 10 na ni wawili, sio mmoja. Kwa for two people 20 goals sio kitu cha mchezo. Kinachoniuma tu kidogo, utanisamehe kama nitawaudhi, hata wote mwenye mabao 10 ni wageni. Nilikuwa natamani kumuona mzawa, si wakatazi yani wao wasifunge, ila na wa challenge wazawa na wenyewe kuongeza juhudi, kwa sababu nimemwona Sabilo kapiga break kakwama kwenye tope, nimemuona Lusajo naye kakwama kwenye tope. Kwa hiyo natakiwa waongeze juhudi ili waboreshe ushindani, lakini waweze kufunga zaidi. Lakini imekuwa ni ligi ya gumzo la marefali. Marefali wamefanya blunders nyingi sana katika mzunguko huu tu mmoja. Mechi 15 kwa kila timu zimekuwa zina hadithi nyingi za waamuzi, na hadithi nyingi huenda watu wakaziona sio nyingi kwa sababu hawapati nafasi ya kuangalia mechi nyingine. Mfano labda wacheze Polisi Tanzania dhidi ya Coast, labda wacheze Coast dhidi ya Namungo, au wacheze Mbeya City dhidi labda ya Ihefu. Hebu angalia mechi hizo uone. Waamuzi pia huko wamekuwa wakifanya blunda nyingi sana. Kwa hiyo waamuzi kidogo niseme wameleta shida. Wameleta shida kubwa ambayo naamini sasa TFF na kamati ya waamuzi wanapaswa kukaa pamoja kabla tu ya kuanza kwa mzunguko wa pili, hata kama itakuwa immediately unaanza, kuwaelezea au kufanya tathmini ya mzunguko wa kwanza jinsi ulivyokuwa, madudu waliyofanya, mambo ya hovyo waliyofanya, ili wabadilishe na kubadilisha mambo tunapokwenda kwenye mzunguko wa pili, kwa sababu ni mzunguko wa lala salama, mzunguko ambao unatengeneza magrupu matatu, ambalo linagombania kutoteremka, ambalo linajihakikishia kubaki, ambao sasa hili linakuwa lina aina mbili, ambao wamejihakikishia kubaki wana uhakika, lakini wanagombania nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, lakini hili la ubingwa ambao mara nyingi sana labda timu tatu tu. Sasa kwa hali ninavyoiona itaenda itabaki vile vile, itakuwa Yanga, Simba na Azam ndio zitabaki pale kuwania hiyo nafasi. Sasa wakati nakwenda kutengenezeka yale makundi matatu kwenye hii timu, kwenye hii mzunguko wa mwisho, waamuzi lazima wafanye kazi yao kwa ubora ulio juu, ili wao wasimamie vizuri zile sheria 17 ambavyo kama wanatakiwa kwa kuzitafsiri sawa sawa Ili ule ushindani uwe wa haki, atakayeshuka ashuke kwa haki, atakayebaki abaki kwa haki, atakayeshiriki michuano ya kimataifa na atakayebeba ubingwa abebe kwa haki.
Wewe umesema hapa ni mwandishi mkongwe. Wana Simba wamejigawa, wengine wanasema kuna story Manzoki anaweza akaja, wengine wanasema Manzoki hawezi kuja kwa sababu China analipwa vizuri sana. Za ndani ambazo wewe unazo, ni kweli Simba wana nafasi kubwa ya kumchukua Manzoki?
Mimi toka nilivyoongea mara ya mwisho na ule mdogo wake yule aliniambia Manzoki mkataba wake ukiisha China hataongeza, anakuja kucheza Tanzania. Mimi sijawahi kuongea na kiongozi mwingine wa Simba au yoyote wa Simba. Kwa mimi sasa nimesema ngoja nisubiri. Unajua niliwahi kuambia kuhusiana na swala la usajili. Kesho unaweza kuambia fulani anakwenda Yanga akaenda Simba. Fulani ukaambiwa anaenda Simba akaenda Azam. Mpira ndio jinsi ulivyo. Kwa hiyo tunasubiri tuone, kwa sababu yule mdogo wake ameniambia kipindi kile, nakumbuka niwe kukutana na Manzoki uso kwa uso, akanithibitishia anakuja, lakini kweli ilionekana nia yake ya kuja kama alivyosema ilikuwa sahihi, lakini mwisho timu yake ndio ikasababisha yale mabadiliko, akaona bora aende akacheze China. Na mimi swali langu lilikuwa kama la kwako, kama wale wa China ile miezi minne itaisha wakataka wamuongezee, watakuwa wameridhika na kiwango chake, manake Simba hawezi kushindana na wale wa China. Lakini kama ikitokea Simba na yule amemaliza mkataba China hawawezi kumuongezea, maanake Simba anaweza kumpata Manzoki. Kwa hapa ni vitu viko kama vina alternative kwamba kama Wachina wakiona wanamhitaji Simba hawana jeuri ya kushindana na Wachina, lakini kama Wachina wakiona bwana sisi hatutaki kuendelea naye, maanake ni nafasi kwa Simba sasa kumpata Manzoki kwenye dirisha dogo ili aje ajiunge nao. Lakini wamempata Manzoki, hawajampata Manzoki, Simba ni lazima wasajili striker kama wanataka kushindana vizuri katika mzunguko wa pili kwa maana ya local na international.
Kwa upande wa Yanga wapi waongezee nyama, manake wameanza unbeaten yao ya pili sasa.
Wameshaanza kuhesabu.
Wanasema wanaanza hii ya pili, Prison na Mungu.
Walisimama kushangilia nafasi dakika ya pili au hiyo waliacha kwanza mpaka labda zifike 10, 15 inawezekana.
Hiyo sasa hivi wameacha.
Lakini Yanga kwanza, ambacho mimi nimekuwa nikitofautiana na watu wengi sana, nianzie hapo. Hatutaki kukubali kwamba Yanga wana timu nzuri. Hili na lenyewe ni kosa. Tunatanguliza ushabiki badala ya uhalisia. Tukubali Yanga wana kikosi kizuri. Tukubali wana timu inayocheza vizuri. Na bahati nzuri tunaona Yanga wana timu ambayo ukizungumzia kwamba mfano Yanga wakianza kumpiga mtu msako, wewe mwenyewe unaona kabisa huo ni msako wa kikubwa, si ndio? Kwamba wanacheza vizuri, wanapambana, wana timu yao iko vizuri, lakini bado kuna baadhi ya vitu ambavyo wanatakiwa waongezee. Mfano, hebu angalie inapotokea Yanga imemkosa Mayele,